Ndio umenunua helikopta Mwambino, lakini used. Ndio umenunua helikopta Mwambino, lakini used.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaaminia. Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.
Nitaweka wapi sura yangu? Nitaweka wapi sura yangu? Mwambino ndege inakuja wiki ijayo. Ndege yake inakuja wiki ijayo. Nitaweka wapi sura zangu? Sura yangu nitaweka wapi ndugu yangu? Katoka kusaini juzi, katoka kusaini Dodoma juzi, katoka kusaini. Helikopta inaingia. Nitaweka wapi sura yangu? Jamani? Nani nitaweka wapi sura zangu? Sura nitaweka wapi? Mpumbavu kanunua ndege, helikopta inaingia. Wewe unabisha nini? Mimi ndo nakwambia helikopta inatoka South Africa, acha ubishi. Na juzi Dodoma kaenda kusaini kibali cha kuingia helikopta, ndio inaingia wiki ijayo hapa. Ndio maana amesema mziki usubiri.
Sasa ngoja kwanza.
Hiyo helikopta itakuwa inapaki kule. Ndio maana unaona juzi kaposti kasemaje, swala la mziki lisubiri. Kwa nini swala la mziki lisubiri? Na kishindo kinakuja, sio utangazaji. Ni helikopta inakuja wiki ijayo inaingia. Tutaweka wapi sura zetu ndugu yangu?
Sasa wewe
Ameshalipia yani pale mwanzo akataka ikae huku Masaki kwanza. Baadaye akaambiwa Masaki gharama kubwa, ndio akaenda wizarani, wamemruhusu anapaki airport pale, zinapaki pale. Sasa ndio inaingia wiki ijayo. Tutaweka wapi sura zetu?
Jishushe, jishushe.
Siwezi kujishusha. Hii nijishushe huyu mpumbavu nini? Hiyo hapo naondoka na helikopta used. Na naondoka natambaa na helikopta used, sio mpya. Na ni kweli sio mpya. Inakuja lakini sio mpya. Imepata vibali lakini sio mpya. Hapa used ndio naondoka nayo. Helikopta used. Ndio umenunua helikopta Mwambino, lakini used.
Au sio yake?
Mtumba. Ni mtumba helikopta mtumba. Tunataka helikopta mpya, ulisema unanunua mpya. Ile mtumba inaingia wiki ijayo, ni mtumba, usiwadanganye watu umepiga rangi.
Au sio yake?
Nitaweka ya kwake. No, hii ya kwake. Kwa sababu hata vibali vya kupaki pale vimekuja vya kwake, tutaweka wapi sura zetu? Sura yangu nitaweka wapi mie?
Hatari, hatari, hatari.
Helikopta ndugu zanguni inaingia, ndio kishindo anachokuja.
E bwana, huyo ni Mwijaku DC wa Instagram chawa huyo. Wengi mnamfahamu Mwijaku, amekuwa ni mtu ambaye ni kukosoa tu vitu vyote ambavyo anamiliki Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akiweka wazi kwamba anamiliki ndinga, anamiliki kitu fulani ama amenunua mjengo fulani, Mwijaku yeye ni kupinga na kukosoa siku zote harakati na mali zote za mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba helikopta yake ambayo alitakiwa anunue mwaka jana, sasa mwaka huu helikopta yake itatua muda wowote ule. Sasa Mwijaku anasema kwamba ataficha sura yake wapi? Wengi mnafahamu kabisa Diamond Platnumz muda mwingi sana anapingwa na watu wengi sana, yani kuna watu ambao hawaamini mafanikio alionayo Diamond Platnumz. Na juzi hapa Diamond Platnumz alisema kwamba anamiliki kisiwa chenye thamani ya shilingi bilioni 1.8, lakini pia Diamond Platnumz alisema kwamba ana hoteli moja, nyumba 11, lakini pia anaingiza mtonyo mrefu kweli kweli kwenye harakati zake za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Diamond Platnumz alisema kwamba anapiga show moja anaingiza milioni 234 ama 35. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaingiza mtonyo mrefu kweli kweli kuwazidi wanamuziki wote Tanzania ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Diamond Platnumz Simba baba lao hajawahi kumjibu Mwijaku, yani tangu Mwijaku aanze kupinga harakati za Diamond Platnumz, Mwijaku tangu aanze kukosoa mali za Diamond Platnumz, hatujawahi kumuona Diamond Platnumz akinyanyua mdomo wake kumjibu Mwijaku. Yaani Mwijaku muda mwingi anaongea na kosoa mambo ya Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hajawahi kumjibu chochote Mwijaku kuhusu maongezi ambayo huwa anazungumza, ila tu wale mashabiki na wadau wa mwanamuziki Diamond Platnumz muda mwingi sana wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini Mwijaku muda mwingi sana ni kukosoa tu harakati za mwanamuziki Diamond Platnumz. Wakati huo Diamond Platnumz alikunjua moyo na kumpa kazi Mwijaku, akamsogeza pale pale kwenye mjengo wa WCB. Mwijaku huyo huyo akaanza kusema kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri si nini na nini, lakini baadaye tena Mwijaku akaendelea kumkosoa Diamond Platnumz. Lakini baada ya Mwijaku kuzungumza kwamba ataficha sura yake wapi, nimeona pale kuna comment ya Baba Levo. Baba Levo amecomment pale kwenye Instagram ya Mwijaku. Baba Levo anasema kwamba Mwijaku, muda wako wa kuumbuka umefika. Ulipinga sana harakati za Diamond Platnumz, lakini sasa hivi Mwijaku unakwenda kuumbuka. Hiyo ilikuwa ni comment ya Baba Levo, amemjibu pale, amemjibu ama amemchana Mwijaku kwamba ataficha sura yake wapi, kwa sababu kitu alichopinga kinakwenda kuja sasa mikononi mwa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ndiye anakuwa mwanamuziki wa kwanza kabisa kutoka Tanzania kumiliki helikopta. Nafahamu kabisa kwamba Tanzania ina wanamuziki wengi sana, lakini haijawahi kutokea mwanamuziki kutoka Tanzania au wa kike ama wa kiume kumiliki helikopta kama hivyo. Helikopta Diamond Platnumz inakuja. Na pia Diamond Platnumz Simba baba lao, kijana huyo wa Mama Dangote, kijana huyo kutoka Tandale, ndiye mwanamuziki ambaye anamiliki magari ya kifahari, anamiliki pesa ndefu, anaingiza mtonyo mrefu kweli kweli. Na Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba anaingiza shilingi anaingiza 6,000 kwa sekunde moja. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo Diamond Platnumz alizungumza kwamba anaingiza 6,000 kwa sekunde moja. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba miongoni mwa wanamuziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz tunamuweka kwenye listi ile, tunamuweka kwenye listi ya wanamuziki matajiri kutoka Tanzania. Na yeye Diamond Platnumz alisema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja, yani amewazidi wanamuziki wote ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania hapa. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya nani huyu anaitwa Fatuma, anasema kwamba yeye ni shabiki wa Diamond Platnumz, anampongeza kweli kweli Diamond Platnumz, endapo kama hiyo helikopta inakuja basi itakuwa ni jambo jema sana. Na pia wanamuziki wengine ama wasanii wengine kutoka Tanzania wajifunze kwa mwanamuziki Diamond Platnumz jinsi ya kujibrandi, jinsi ya kujiweka vyema kama hivi. Unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa ni mwanamuziki maarufu kweli kweli, lakini pia wasanii kutoka Marekani muda mwingi sana wanamuappreciate ama wanamkubali sana Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akienda Marekani, wale wasanii wa Marekani wanamuita Diamond Platnumz ni Lion wa Bongo, Lion wa Bongo. Unaona kabisa kwamba wasanii wa Marekani wanamkubali sana mwanamuziki Diamond Platnumz Simba, baba lao, kijana kutoka Tandale, kijana ambaye watu wengi walimpuuza kwamba hawezi kufika popote kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na unafahamu kabisa Diamond Platnumz miaka 10 ama 15 imepita, wengi walimuita Domo, kwamba Domo hawezi kufika popote, lakini wale waliomuita Diamond Platnumz ni Domo, ndio hao hao ambao leo hii wanazidi kumwomba msaada Diamond Platnumz awasaidie mahitaji ama mambo fulani kwenye maisha yao. Unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anazidi kujizolea umaarufu kweli kweli, na siku zote wanasemaga kwamba mwanamuziki ni brandi. Kwa hiyo Diamond Platnumz anavyonunua mandinga kifahari, anavyonunua mahelikopta kama hivyo, hiyo ni ishara kabisa kwamba mwanamuziki anajibrandi. Kwa hiyo wasanii wengi wajifunze kwa mwanamuziki.
Diamond Platnumz jinsi ya kujibrandi. Wasanii wengi wanashindwa kuendelea mbele, wanashindwa kufika mbali ama wanashindwa kupewa promo ama kupata madili kwa sababu ya kuto kujibrandi. Yani mwanamuziki ni brandi, mwanamuziki ni brandi. Lazima mwanamuziki ujiweke vyema, mwanamuziki umiliki mandinga kifahari, mwanamuziki ujiweke, yani mtu kipita hivyo anajua fulani kapita. Lakini wapo wanamuziki wengine ambao tunapanda wote daradara, mwanamuziki unapanda bajaji, mwanamuziki unapanda bodaboda. Jamani, wanamuziki jaribuni kujibrandi kama anavyojibrandi mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Lakini pia kuna comment hapo ya mwanamuziki Zuchu. Zuchu anasema kwamba kiukweli nampongeza Diamond Platnumz kwa ujio ambao ameamua kuja nao wa kumiliki helikopta, au sio? Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya Mwijaku kuweka wazi kwamba helikopta aliyopinga ya Diamond Platnumz kwamba haitakuja hatimaye inakuja? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu ujio wa helikopta ya mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki wa kwanza kabisa kutoka Dar es Salaam Tanzania kumiliki helikopta. Na Diamond Platnumz alisema kwamba lengo la kununua helikopta itamsaidia kwenda kupiga show Mbeya, Mwanza, Kigoma. Kama mwaka juzi Diamond Platnumz alipanda treni. Alipanda treni kwenda Kigoma kupiga show. Diamond Platnumz alipotimiza miaka 10 kwenye muziki wa Bongo Flava, alienda Kigoma kwa kupanda treni. Kwa hiyo sasa hivi helikopta ambayo inakuja itarahisisha harakati zote za mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye show zake ambazo anakwenda kuzifanya. Na hii ni PTV Tanzania.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaaminia. Knock knock, hey baba, hip hop banjo, yeah.